Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mama alikuwa anaumwa na alipelekwa Uholanzi kwa ajili ya matibabu, ndio taarifa zinavyosema. Kitu gani hasa alichokuwa anasumbuliwa nacho?
Pancreatic cancer. Pancreatic cancer iko na nini karibu na ini. Kuna sehemu kinaitwa pancreas. Kile kiliota tezi au la cancer unaita tumor. So kaenda kufanya tiba kule. Kwanza walitaka kumpasua wakitoe. Unajua ukitoa kile kinani ule muozo unatolewa, alafu labda inaweza ikarudi, lakini kupambana nayo inakuwa rahisi. Lakini bahati mbaya ile nani ilikuwa imeshika na mshipa mkuu wa damu, so ile operation ilishindikana. Then wakamfanyia kitu kinaitwa chemo. Chemotherapy ndio dawa za kansa zile. Chemo imeenda imeenda, ilikuwa inaonyesha nani inakuwa ina shrink, inakuwa ndogo ile tumor. Lakini sasa ubaya wa chemo inaua seli mbaya na nzuri za mwili, so inakukongoloa kabisa ile dawa pia, so alishindwa kuihandle. Then wakaanza sasa tiba ya mionzi, wanaita radiation therapy. Hiyo ilikataa. Kilichotokea kansa imezagaa, imesambaa, sorry, imeenda kune ini, imeenda kune figo moja. Daktari alitoa kauli kabisa, mama hatatimiza miezi 2, lakini ndani ya wiki moja na nusu tu Mwenyezi Mungu amemchukua mama yetu.
So mara ya kwanza kugundulika na kansa ilikuwa ni lini? Hivi karibuni au alishawahi?
Mwaka jana mwisho wa mwezi wa 9.
So, na Bi Sheila ni mama wa P-Funk na tunajua P-Funk ni baba wa Bongo Flava. Wakati unaanza kufanya huu muziki ulikuwa uko karibu uko na mama?
Miaka yote nimeishi na mama hadi uzeeni bado tulikuwa nakaa na mama kwa sababu alishakuwa bibi tena, na support yake ilikuwa kubwa sana, ilikuwa kubwa sana kwenye tasnia ya muziki, kuna kusaidia kuweza kununua vyombo vya studio, kupata vibali vya kuendesha zoezi, shughuli hizi, vitu vingi. Saa zingine alikuwa anakopesha hadi wasanii wakiwa wamefulia. So ni mama yetu bana. So
So hakuna kipindi aliwahi hata labda mwanzo wakati unaanza kutilia mashaka unachokifanya?
Sijui labda mwanzo sana, lakini siku zote mama alisupport na alikuwa very proud. Akienda sehemu anapenda ile akiitwa mama P-Funk, mama, basi na yeye anasikia raha, anakuwa proud na mwanae pia, kwa sababu mimi sijamaliza chuo kikuu na wazazi wengi wanapendaga ile kumsifia mwanao amesoma, lakini kitu nilichokifanya na uhakika she was very proud of it, yeah.
Kwa nini anaitwa Aunt Sheilah? Kwa nini? Kule KLM tuliona Maza kwa sababu ya hiyo. Huku kwa nini anaitwa Aunt Sheilah?
Labda kwa sababu ni kama anti kwa kila mtu, umenielewa? Ni kama ndugu. Mama alikuwa na urafiki na kila mtu. Anaweza kaenda sehemu na simjue mtu na akimaliza pale wameshajuana. Sijui kama unanielewa kwamba ana conversation nyingi, connection kabisa.
Okay, na tunasema wewe una kipaji kikubwa sana kwenye muziki na kisayansi inasema vipaji tunavyovitoa kwa DNA zetu, ancestors wetu. Kwa hiyo labda mama naye alikuwa na kipaji cha muziki, kitu shai kukiona labda alikuwa na kipaji gani?
Mama sio kipaji cha muziki. Mama kipaji chake to get things done, vitu vifanyike. Una shughuli fulani, kitu unataka kiende, anahakikisha kinaenda. Kipaji chake kilikuwa hiyo na kuconnect watu. Alikuwa na kipaji kizuri sana kujenga network, kumfahamu kila mtu. Umenielewa? Tangu enzi alivyokuwa serikalini, baadaye akaenda shirika la ndege, always connections. So hiyo ndio nimejifunza kwa mama kwamba network ni muhimu. Mfahamu huyu huyu, mfahamu hata yule wa hali ya chini, kwa sababu hata huyu atakusaidia. Kuna watu wanapendaga ile kudharau, wanapenda tu, unajua mabosi, rafiki yangu waziri, rafiki yangu fanya biashara mkubwa, lakini hata wale mtaani wale wale pia siku moja watakuja kukusaidia. Ndio mama ndio alikuwaga hivyo.
Okay, maswali yangu mawili ya mwisho. Kwanza, mama alikuwa anapenda aina gani ya muziki? Taarab, R&B, hip hop, alikuwa anapenda aina gani ya muziki?
Mama miziki ya kinani ile ya Kizaire ya zamani, lakini sio hii ya sasa hivi. Alafu na kina Ndala Mushe, Mbarak Mushe na kina Rajabu Marijani, zote zile alikuwa anazipenda. Bongo Flava alikuwa anapenda. Alikuwa fan mkubwa sana wa Temba. Ukimkutaga nyumbani ana kitisho chake kile cha Maskini Ujeuri, Maskini Jeuri, album ya Temba ya zamani alikuwa amehifadhi hadi leo, TMK wanaume. Alikuwa anapenda kila aina muziki.
Yes, wewe kama wewe kwanza ulishawahi kukutana na mama?
Ya, nishakutana naye tangu kipindi ambacho nimeanza kuja hapa. Kuna kipindi kama hivyo nimekuja, sina hata nauli, ananigea naenda nyumbani, na hata mara ya mwisho ilivyokuwa Uholanzi niliongea naye kwa video call. Kwa hiyo ni mama ambaye ana upendo, yani ni mama ambaye ana upendo, na kama ambavyo alikuwa na upendo kwa familia yake, hata sisi kwa watu ambao tulikuwa wa karibu pia aliweza kuonesha upendo hivyo hivyo.
Na kuna baadhi ya watu wanasema wamama kama hivyo wanakuwa na sikio la mziki, sikio la sanaa, kwamba unaweza ukaona ngoma yako ukamsikilizia akasema hiyo nzuri, hiyo mbaya. Bi Sheila alikuwa na mtu wa aina gani kwenye upande huu? Alikuwa na sikio la mziki, ushawahi kumpa kazi zako, ni vipi kwake?
Sikuwahi kupata bahati hiyo kwa sababu sio kwamba nimekaa naye sana, lakini kwa nafikiri labda father amewahi kumsikilizisha baadhi ya kazi zangu na maybe inawezekana, lakini kwa mimi binafsi sikuwahi kupata nafasi hiyo ya kumsikilizisha. Yeah.
Ya, mara nyingi kwa sababu kama unakumbuka sisi kama wateule tulianza kurekodi Bongo Records toka mwaka 2000. Nazungumzia miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo tulikuwa tukija hapa tunakutana na mama, kwa tunakula chakula hapa, ametulea kama wanaye vizuri kabisa. Kwa hivyo ninavyokuja kwenye msiba na nakuja kwenye msiba wa mtu aina gani, kumbukumbu nzuri ninayo, namkumbuka kwa ukarimu wake, ametulea kama watoto wake. Kwa hivyo napata picha halisi yani. Umeona? Sio kama ni nasikia tu, ni mtu ambaye nimeonana naye na ametulea vizuri na anatujua vizuri kama vijana wake.